To my channel. And also press this bell icon.
Lile goli lake lile lilitoboa nyavu bwana.
Goli lile bwana sio la mchezo. Yaani zile nyavu kama zingekuwa nyavu ambazo zishatumika tumika miezi 6 7, zile nyavu zingetoboka. Umeelewa? Sema kwa sababu ile nyavu mpya alafu ni nyavu ambayo ni high quality, grade A, ndio nyavu haikutoboka. Lakini angalia ile nyavu ilivyocheza, karibu dakika 2 nyavu inafanya hivi tu.
Kwa shuti tu la Ateba.
Shuti la Ateba, umeelewa? Hapo angalia ule mpira alipoupiga. Yule kipa ni golikipa mkubwa sana. Timu ya taifa yule. Umeelewa? Lakini angalia ule mpira ule mwamba sehemu alipoupeleka. Kwa hiyo pale unapata picha kabisa Ateba kweli ana majina mangapi? Ana majina matatu. Ana jina la mwamba aliyefanya makubwa mpira wa nini? Wa Amerika, Latin America, ambaye ni Lionel Messi. Jina lake lipo mle. Kwa hiyo kuna Ballon d'Or 9 kwenye kichwa cha Ateba. Kuna jina la Lionel Messi mle ndani. Kuna jina la mtu aliyofanya makubwa kwenye mpira wa Ulaya, Cristiano Ronaldo. Mfungaji bora wa muda wote. Ana Ballon d'Or 6. Ukijumlisha jumla Ballon d'Or ngapi? 15. Alafu Ateba mwenyewe baba yake anaitwa Leonel Christian Ateba. Yule anaitwa Christian Leonel Ateba. Baba yake mwenyewe alikuwa anachezea timu ya taifa nini? Ya Kameruni miaka ya 60 huko. Kwa ukichukua majina matatu, mtu alofanya makubwa bara la Amerika, mtu alofanya makubwa Ulaya, mtu alofanya makubwa Afrika. Ukijumlisha ndo unapata kichwa cha Ateba. Unafikiri utapata mchezaji wa aina gani? Ndio maana niliwaambia wana Simba hapa kazi ipo.
Bwana JB, umemchimbua mpaka babu yake unamjua?
Namfahamu vizuri, mimi si mzee wa kufuatilia bwana, mimi mzee wa data. Umeelewa?
You always say no data, no right to speak.
Yeah, no data no right to speak.
Kwa hiyo wana Simba pale tuseme kwamba mmepata chuma haswa.
Yaani kile chuma sasa yule mwamba anakuja kucheza double striker, aidha na Valentino Mashaka au na Mukwala. Wanakuja kukaa double striker pale, ndio utamjua yule mwamba ni mwamba wa aina gani. Atafungua mtu 10.
Bwana, na sasa hivi kila striker amefunga sasa hivi.
Kila striker kashafunga. Umeelewa? Wao kwenye ligi bado. Dube bado hajafunga mpaka wasijisaulishe. Dube mpaka sasa hivi hajafanya nini? Hajafunga. Kafunga wa zamani Mzize. Dube mpaka sasa hivi bado hajafunga. Umeelewa? Si kwetu huku tayari mastreka wote washapiga mabao.
Huyu Valentino Mashaka ni kama haimbwi lakini ana kitu. Bila shaka pia jana umeona alikosa kosa ataka kufunga goli.
Yule mtoto ni hatari, afu miaka 18. Ligi ya Tanzania hajawahi kutokea striker miaka 18 achezee klabu kubwa kama Simba na aipe matokeo. Valentino Mashaka. Dogo yule ni hazina ya taifa. Yaani yule timu ya taifa inamhusu. Yule AFCON ya 25 ataitwa tu.
25.
Kwani si tutaendelea na ligi?
Kwa sasa ataitwa.
Ataitwa tu.
Ataitwa.
Sasa wewe Waziri Junior utamfananisha na Valentino Mashaka ndugu yangu? Waziri Junior akaitwa kwa sababu ya goli la Zambia lililofunga kule. Lakini mtu kama Valentino Mashaka alitakuwa aende na Mzize. Hawa ndo watoto sasa hivi wanakutumainiwa kwenye 25 na hiyo 27. Watatupa kitu. Asipoitwa hii ya 25 basi 27 Valentino Mashaka. Kwanza sidhani hata huko atafikia, lazima hawa ndo kina Samatta wa baadaye. Yule mtoto lazima tutauza nje. Akitumika tu vizuri. Akiwa anapewa nafasi acheze, hata kama amalizi acheze dakika zote 30 20 30 20. Huyu mtoto kwani alishawahi kuanza mechi kwenye ligi?
Afa jana.
Si anaingia sabu, anaingia sabu anafunga, anaingia sabu anafunga. Kwa hiyo lile ni striker, alafu jitu limeenda hewani, alafu lina umbile. Yaani ile jitu kama la West Africa. Unaweza kusema sio Mtanzania. Mimi unajua nilivyosikia Valentino Mashaka sasa. Yaani ile Mashaka ndio ikanistua, lakini Valentino nikajua ile jitu labda Mo amelitoa West Africa kwa jitu kubwa.
Kumbe anatokea Geita hapo.
Kumbe anatokea Geita tu hapo.
Mtegemee hivi kwa sasa ndio anaongoza kwa ni top scorer.
Yaani sasa hivi mfano ligi ikisimama. Ligi ya sasa hivi papu imetokea corona. Bingwa Simba.
Kwamba ikitokea
Ndio tunaongoza ligi imesimama, mfano imevunjika.
corona labda.
Bingwa Simba. Mfungaji bora Simba. MVP Simba. Mabeki bora Simba. Golikipa bora Simba. Hey.
Bwana, kuna mtu anaitwa Debora Fernandes, ni kama anaufanya mpira uonekane ni kitu rahisi kweli kweli pale kati.
Kiungo bora naye Simba atakuwa Debora Fernandes. Hadi wana Yanga wenyewe ukimuuliza mtu wa Yanga yote bwana vipi hapo, anakuambia huyu mtu alitakiwa aje kucheza na Aucho. Mpaka jana kuna redio moja pendwa hapa ilikuwa na discuss ile no michezo yake inakuwaga saa 3. Walikuwa wanasema wenyewe kwamba bwana yule mwamba ana hatari. Yule Debora Fernandes Aucho anawekwa pembeni, anacheza yule dogo. Yule dogo ana hatari. Umri mdogo, akili nyingi, nguvu zipo, uwezo wa kupiga nao. Yaani kila kitu cha mpira unachokijua wewe, ball brain, ball control, ball balance. Kila kitu na ball shooting, vyote vipo ndani ya nini?
Watu wanasema kuna ball tatu, mimi naongeza ball ya nne. Na ball shooting.
Kila kitu anacho dogo.
Kila kitu anacho. Yuko vizuri mno. Ile midfield ni hatari.
Hivi GB 64 ukiwekewa hapa Dube, ukawekewa Valentino Mashaka, wewe ni mtu wa football, unaenda na nani?
Valentino Mashaka bado, Valentino Mashaka anatakiwa ajifunze kwa Dube. Huwezi ukaenda na Valentino Mashaka, naenda na Dube.
Ukimweka Steven Mukwala na Dube,
Ukiweka Steven Mukwala na Dube, naenda na Mukwala.
Valentino Mashaka na Baleke.
Valentino Mashaka na afadhali niende na Valentino Mashaka. Naenda na Valentino Mashaka kwa sababu Baleke tangu aondoke Simba hajaonyesha kitu tangu arudi bado haonekani bado.
Sio Baleke. Sasa hivi wanasema haonekani.
Lakini kwa experience utaenda na Baleke kwa sababu bado mdogo, anatakiwa ajifunze. Baleke bado ni mchezaji, hajapewa nafasi tu ndani ya nini? Ndani ya Yanga. Lakini kwa sasa hivi lazima nitaenda na Valentino Mashaka kwa sababu dakika 5 lazima atupie.
Bwana mdogo huyu hatujamzungumzia Chasambi, ni kama haimbwi lakini pia naye anakiwasha kweli kweli.
Chasambi unajua wengi walijua walimsahau kwa sababu alikuwa hayupo. Umeelewa eh? Kwa sababu alikuwa nini? Alikuwa majeruhi. Sawa, tayari amesharudi. Majeruhi yake yashapona, amesharudi sasa hivi. Wewe mwenyewe umemwona Chasambi. Sasa pata picha huku Mutale, huku Chasambi, au huku Barua, huku Chasambi, nini kinatoenda kutokea? Ndio hiyo naomba toa mtu weka mtu, au Barua atumika dakika 40. Muachie mdogo wako Chasambi naye aje kufanya nini? Umeelewa? Maana wote wadogo. Yaani akitoka Barua anaingia Chasambi. Unaona unavyofikiria kinaenda kutokea nini? Anatoka Mutale anaingia nani? Kibu Dennis. Babu hatari. Umeelewa? Yule dogo ana hatari. Umeona jana alivyochukua kumchukua namba 3 bora wa timu ya taifa nani? Ya nani ya nini? Ya Burkina Faso, ya nani wale? Ya Angola. Yule namba 3 yule ni timu ya taifa ya Angola. Angalia alivyochukuliwa jana, kakishiwa tap kaja, kaikoa mwili, mpira kaika, kaupitisha tobo kamzunguka. Kenda akapiga cross dongo.
Ile alitoa assist ile kwa Ateba.
Alotoa assist, umeelewa? Kwa hiyo yule mtoto sio mchezo, yani yule tutamwimba sana ile hela. Yaani wachezaji wengi wa Simba ni hela.
Msimu unaofuata kikosi cha taifa bila shaka mtatoa wachezaji wengi kama wenzenu.
Tutatoa, yani tunarudi kwenye ile Simba yetu, wachezaji wa taifa 9 mpaka watakuja kulalamika hawa majirani zetu. Tunatoa, tulikuwa tunatoaga 8 9. Umeelewa?
Na hii kauli tunaizungumza sana wana Simba kama watu wanalalamika.
Watalalamika, watalalamika, watalalamika kila sehemu. Sasa hivi muda wataanza TFF, Rais Karia nani Simba, wataanza Steven Mguto naye Simba, wataanza wote timu ya taifa wanapendelea, si hatuji kushangilia, watasema wenyewe. Kwa sababu nina uhakika pale kuna Valentino Mashaka timu ya taifa atakuja ataitwa, Chasambi atakuja ataitwa, Kibu Dennis kashaanza kurudi kwenye ubora wake ataitwa. Yule ni mchezaji wa timu ya taifa. Hajaitwa kwa sababu bado alikuwa hajarudi kwenye lizimu yake. Wanne huyo. Haya, yule Hamza ataitwa yule, ataitwa. Aishi Manula naye akija akitumika mechi 2 3 hizi naye atakuja ataitwa. Kwa hiyo tutakuwa na Mzamiru Yasini na uhakika atakuja ataitwa. Kwa sababu tukienda kwenye AFCON huwezi ukaenda na wachezaji ambao hawana experience. Kwa hiyo tutakuwa na wachezaji takriban 8 au 9. Umeelewa? Na kwa sababu mwalimu wetu ni muumini wa kutumia wachezaji wote. Kila mchezaji anatumika, especially hao wadogo. Mimi nina uhakika wale watoto wote, kila karabaka wote wataitwa timu ya taifa.
Wale walikuwa wanasema kocha Fadlu Davids hajawahi kufundisha timu kubwa kuwa kama head coach, kwa sasa shughuli yake inaonekana.
Wakae, ndio maana nikawaambia wana Simba, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta wapi? Chini. Kwanza Fadilu ni mchezaji. Mpaka sasa hivi ule nguvu hata ukimwambia pale cheza anacheza. Anapiga faulo ule mwamba, kile ni kiungo. Anapiga faulo ule mwamba hatari. Hujawahi kuiona clip ya Fadilu?
Nimeiona leo na anapiga free kick moja.
Umeelewa eh? Anapiga free kick moja hatari sana. Ndio ile alowafundisha, aliipiga nani? Kama alimpiga Valentino Nouma, kama unaikumbuka jana.
Ya.
Style ni ile ile. Yaani na maana anafundisha kile alichokuwa anafanya.
Ikala chuma ile.
Ikala chuma. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu wetu sisi ni bora. Na ukitaka kujua hivyo, mwalimu hata kama akiwa msaidizi anaenda kuipa ubingwa Raja Casablanca. Wewe unafikiri ni mchezo? Ile Simba tunapigwa chuma tatu, tunapigwa nje ndani ile mwaka juzi alikuwepo mwalimu msaidizi Fadlu Davids. Kwa sasa hivi Simba ndo amemchukua. Yaani Simba wanakwenda kumtengenezea CV Fadlu Davids. Bonge la kocha yule jamaa. Kwanza kocha ni kijana, alafu anapenda wachezaji, anajua kuishi na wachezaji wake, wako pisi na ana matumizi mazuri ya kila mchezaji. Na hapo ni developer kocha. Developer kocha ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kumtengeneza mchezaji, kumtoa katika raw potential kumpeleka katika higher potential. Lakini utilizer kocha ni mwalimu ambaye anapenda sana kutumia wachezaji ambao tayari washakuwa already nini? Umeelewa? Washatengenezwa, washafikia katika maximum peak, wao wanawatumia, wanatia mifumo.
Lakini huyu anatengeneza kuanzia chini anaelekea wapi? Ndio maana nikamwambia wana Simba tulieni. Kunyweni mtoli, nyama mtazikuta chini. Huyu jamaa anatutengenezea timu. Si umeelewa?
Bwana, wapinzani wenu bwana wanazungumza mara baada ya sare ya jana, wanasema kwamba ile ilikuwa ni offside. Msikia pia msemaji wa Young Africans Ali Kamwe anakwambia ile goli mlofunga ile bwana ni offside ile.
Lipi?
Ile ya Ateba ile.
Bado ataongea sana. Alafu unajua hawa ndo wanawaponza hizi timu zingine. Mimi nashukuru maneno yao ndo mazuri. Wanasponsor hizi timu zingine. Tulivyokutana na APR kwenye mechi ya Simba Day.
Simba Day
Tulivyompiga mbili wakasema APR mbovu. Si unakumbuka? Wakamponza Azam. Azam akaichukua ile slogan akaitia kichwani. Huyu huyu Ally Kamwe kamponza Hashim Ibwe. Wabovu wale. Ndio maana wamewafunga mbili timu yao ya kuungaunga wanamfunga APR mbili. APR wabovu. Anasahau kwamba APR walikutana na nani? Na Red Arrows. Red Arrows walikutana kwenye kundi moja kwenye Kagame Cup, alichezea chuma tano na yule yule APR. Wakakutana finali, Red Arrows alishinda kwa penalti 10 kwa 9. Wao Yanga walikutana na nani? Walikutana na Red Arrows. Mpaka akafanywa kuongwa refarii. Penalti ya mchongo na ile kadi nyekundu ndo anashinda 2-1. Lakini anajisawa anakuambia APR mbovu. Simba tumemfunga APR smooth. Sisi tumeshinda smooth 2-0. Mavambo anaingia kambani. Umeelewa? Tumeshinda smooth kabisa. Umeelewa? Wakamponza Hashim Ibwe akaondoka na slogan yake kaenda kuambia wachezaji wake na viongozi wake na mwalimu wake. Hawa bwana wabovu. Anaulizwa kwa nini wabovu hawa? Si wamefungwa na nani? Na Simba. Simba yenyewe kuungaunga. Ilikuwaje APR na Azam? Azam yupo kwenye mashindano. Katolewa na nani? Ambaye tulikuwa tunaambia naye ni nani? Si mbovu. Kwa sababu amefungwa na Simba mbili, sio? Tumekuja na Tabora. Huyu huyu Ally Kamwe. Oh, wamefunga timu mbovu sijui nini, hawajakamilika. Mwisho wa siku kachezea chuma tatu. Alipochezea chuma tatu, oh, wabovu wale. Yule msemaji wa Namungo naye kaichukua kaeka kichwani, anaenda kuambia wenzie. Ah, wale Tabora wabovu wamefungwa hadi na Simba mbovu. Namungo akafanywaje? Pale pale nyumbani kwake. Katwa chuma mbili pale pale. Tumetoka hapo tumecheza na Fountain Gate. Wakasema Fountain Gate wabovu, wamefungwa chuma nne na Simba. Wale wabovu. Msemaji wa Namungo kaibeba ile kauli tena kapeleka kwa ndugu zake. Matokeo yake Namungo kachezea tena chuma mbili. Kwa hiyo Simba inaziponza hizi timu zingine. Sasa hivi washakubali kwamba Simba bora, lakini wanakuambia haijaungana bado. Sasa kama timu haijaungana, tuna pointi 6 goli 7, tukiungana itakuwaje? Unajua mimi ndo najiuliza hapo. Timu haijaungana, tumecheza na timu ambayo iko kwenye klabu bingwa. Kikosi chao kina muda mrefu, kinafundishwa na kocha bora, lakini mechi umeiona hiyo. Na ile mechi jana mwalimu kaivuruga kwa sababu kashaona kabisa mtu kapewa kadi nyekundu, alafu mwalimu wetu hakupenda lile tukio. Alikuwa anamzuia yule mchezaji asitoke, isipokuwa kutokana na sheria za FIFA kashapewa red card. Huwezi kuzuia, lakini hakupenda. Lakini wangekuwa wao si walishangilia baada ya jamaa kupewa kadi wakainuka. Wanashangilia mchezaji wa Red Arrows kapewa kadi. Kumbe hawajui ile mechi ni ya majaribio. Ili upate kilichokuwa bora uangalie timu yako inachezaje, wanatakiwa wale jamaa wakamilike. Mwalimu alikasirika mno mpaka mashabiki wa Simba wote tukaanza kumtukana Kayoko. Katuharibia mechi. Mwisho mwalimu akaona basi mechi ishaharibika, ngoja niwatoe. Ndio maana tunarudiana nao tarehe 7. Tarehe 7 tunarudiana tena na nani? Na Hilal Omdurman.
Na GB 64, mechi yenu ya Simba Sports Club hiyo ni mechi ya kirafiki au ya kimashindano? Nakumbuka mechi ya mwisho dhidi ya Al Hilal ilikuwa ni kule Sudani. Ilikuwa ni mechi ya kirafiki, lakini ni kama mechi ya ushindani kweli kweli. Mnakuwa na nini Simba na Al Hilal?
Wale ni marafiki zetu. Na siku zote huwa tunawaambiaga bwana, mkija tukikutana kwenye mechi, kwa sababu wao wanahitaji kipimo na sisi tunahitaji kipimo, kipigwe. Ndio maana unaona kuna ushindani. Yaani ni marafiki tumeshibana. Sasa urafiki wetu tunauweka pembeni, tukiingia kwenye pichi tunaonyesha kitu asilia.
Yaani inakuwa kama
Sio ule urafiki kama wa Kaizer Chiefs na timu X hapa Tanzania. Eh bwana, njoo mwanangu tuachie kidogo nini hapo, akashinda moja na kule bwana tuachie bwana nne. Umeelewa? Sio huko hatupo. Si urafiki wetu unakuwa kwenye makaratasi. Tukirudi kwenye pichi tuonyeshe uhalisia. Si umeona urafiki wa Simba na TP Mazembe? Walikuja wakatupiga hapa hapa. Umeelewa? Ule ndo mpira unatakiwa uwe vile. Hawa Al Hilal Omdurman si walikuja hapa. Tukawapiga chuma 3-1. Wakaja tukaenda wakatualika kwao Sudani. Wakatufunga 1-0. Mechi ilikuwa ngumu kwelikweli, watu wanapigana. Umeelewa?
na ni friendly match.
Na friend match. Wakaja hapa ikapigwa tena tukatoka tena 1-1 kama unakumbuka msimu wa mwaka nadhani mwaka juzi, si mwaka jana, mwaka juzi. Tulicheza nao tena mechi ya kirafiki mwaka jana, mechi ya kirafiki tena tulicheza nao hapa hapa Uwanja wa Taifa hapa. Kina Sako hapo mwaka juzi.
Umeelewa? Walitangulia wao kupata goli, Simba wakaja wakafanya nini? Wakasawazisha. Mechi hii tumetangulia sisi kupata goli, wao wakasawazisha. Mechi zetu zinakuwaga ngumu sana kwa sababu tunaonyesha uhalisia wa nini? Wa mpira. Sio bwana wao rafiki yetu njoo. Sasa umemuita ili wa nini? Umekuja kujipima nini? Uongozi unapotumia gharama kuwaleta wale, kuwaleta tiketi moja wale mpaka wanafika hapa, kila mchezaji mmoja ni dola 4,000. Piga mahesabu wa kikosi cha watu 34 wamekuja wale pamoja na viongozi wao. Hapo waje hapa uwaambie kwamba eti watu wachieni. Sasa umewaleta wa nini? Na umetumia gharama kubwa kuwaleta upate kipimo, hoteli, kula, kiwanja vya mazoezi utawatafutia. Haya, kama sasa hivi wanakaa mpaka tarehe 7, tumwambia tulieni, turudie mechi. Unafikiri natumika gharama ya shilingi ngapi? Hapo unakaa shangingi linapiga ngongo monyo mo ana hela. Wewe unaweza ukawaweka wale siku 9 hapo. Wamekuja wale siku jana siku ya tatu. Masaa 72 tunacheza mechi. Wanakaa tena mpaka Jumapili. Siku 11 wako nchini hapa, Mondo anawahudumia wale. Wakitoka hapo tiketi ya go and return wanarudi kwao. Alafu unakaa mwana hela mwana hela, unaweza ukamsajilia Ateba milioni 800 yule. Dola 320,000. Umeelewa? Tumheshimu bosi wetu. Ndio maana siku zote nawaambia wana Simba, watu wote wanaoisupport timu yetu, wanaoidhamini timu yetu, wanaoifadhili timu yetu, tuwe nao bega kwa bega. Ushikapo shikamana, usimuzi mtu anayekupenda. Umeelewa? Mo anatupenda, tumshikilie. Kumshikilia kwake sio kumuimba tu. Tununue vitu vyake. Kuna Mo Cola, unaona Mo Cola? Natakiwa tuinywe. Kuna Mo Extra tuinywe, kuna sabuni zake tutumie, kuna vitu vyake, kuna boxer. Umeelewa bwana? Anaziuza, anakopesha mani kwenye mikopo yake. Ukitaka kukopa usiende kwenye akaunti yote, nenda kwenye akaunti ya Mo kakope. Unakopa mikopo ya ajabu ajabu ya watu maskini, maskini anamkopeshaga mtu. Nenda kakope kwa tajiri. Umeelewa? Sunderland ametia hela bilioni 2.2. Tunatakiwa tumsupport, tununue jezi. Sio unaenda uwanjani umevaa jezi ya kitenge, mara umevaa shati sijui jekundu sijui nini. Ukiona kitu chekundu tu unajua ndio uniform ya Simba. Uniform ya Simba ni jezi, kwa sababu unapovaa jezi ya Simba maana yake tayari ushaingiza kitu ndani ya Simba. Wewe unapotoa 40,000 yako ukanunua jezi ya Simba, maana yake tayari kwanza ushakizi lile hitaji la kumpa marriage nani? Yule mdhamini wako wa jezi. Ushampa marriage nani? Mbeti. Ushampa marriage nani? Mo. Ushai brand nini? Brand ya Simba. Na ushaingiza kipato Simba, kila jezi moja 2,500. Sio 1,300 kama timu X Visamvu FC, sio 2,500 kila jezi moja. Na tayari huyu mwamba kashatia bilioni 2. Sasa watu milioni 1 tukinunua jezi za Simba, piece milioni 1 zikitoka, maana yake ukizidisha kwa 2,500, we going to get how much? Takribani bilioni 2 na upumbavu. Point 5, bilioni 2.5 ukijumlisha na bilioni 2.2 alotoa, si bilioni 4.7 hiyo bilioni 5. Sasa kwa nini tusivae jezi za Simba? Kwa twende kwenye maduka ya Sunderland, twende tukanunue jezi za nini? Jezi zetu. Na tuwasupport nini? Wadhamini wetu Mbet. Kama unacheza kamari, nenda kacheze kamari kutumia Mbet. Kama unakunywa kinywaji soda, nenda kanywe na nini? Kinywaji cha nini? Cha Mo Kora. Umeelewa bwana? Kwa ajili ya kuwakuza na kuwapa marriage wale wadhamini wetu na kuwapa nguvu. Yeah.
Bwana GB 64, semaji aliwahi kusema kwamba wanasimba wakikaa muda mrefu bila kuiona timu yao huwa wanaumwa. Wewe vipi kwa upande wako?
Yaani hapa naombea Jumapili ifike. Hivi ninavyokuambia ni kesho Jumatatu, kesho naenda Bunju. Umeelewa? Kesho naenda Bunju, naenda kuangalia nini? Naenda kuangalia mazoezi. Umeelewa? Nataka nikaangalie mazoezi ya timu yangu. Yaani tunaumwa, tunaombea siku ya mechi ifike. Yaani ligi kusimama naona kama sijui wametupotezea kitu gani sijui. Sasa hivi tungekuwa tushacheza mechi nyingine tunapoteza tu 9 sijui 12 huko. Umeelewa? Yaani sisi tunaombea mechi zichezwe ili tuione timu yetu. Na ndio maana tuko tayari kwa viingilio vyovyote, na viongozi wetu wasisubutu kushusha kiingilio. Sisi sio kama timu X. Kiingilio 2000 watu hakuna, kiingilio buku watu hakuna, kiingilio 5000 watu hakuna. Umeelewa? Si umeona kiingilio kile shilingi ngapi? Uwanja wa Chamazi na ule wote si vinafanana? Kwa nini kule 5000 huku 10,000? Huku 10,000 kwa 20,000. Kule 5000 kwa 10,000. Lakini kule hawajai, lakini huku kwenye 10,000 na 20,000 watu wanajaa. Maana yake Simba watu wa mpira. Simba sasa hivi mechi tatu hizi tulizocheza KMC tushaingiza mabilioni ya fedha.
Sikutegemea kuona mashabiki wengi.
Maana yake yani tulichoangalia sisi mashabiki wa Simba, kiingilio ikiwa 5000 si Benjamin Mkapa, tutaingia watu 60,000. Pale tunaingia watu 8,000 mpaka 10,000. Kwa hiyo watu 10,000 ukiweka 10,000 maana yake mule tushaingia watu 20,000. Kwa hiyo hizi timu zingine, hii timu X Wakiingia Chamazi watu 10,000. Na sisi huku tukaingia watu 10,000, maana yake sisi tumeingia watu 20,000. Si mara mbili yake? Kwa sababu wao mechi yao ilikuwa ni 5,000 kwa 10,000. Sisi huko 10,000 kwa elfu